Hata wakienda streets, what will change? I believe in Kenya, the probability of something changing, as long as we have such kind of a government, it's hard. I remember I was young, wakati wa Kibaki, dispensaries zilikuwa zina work na ulikuwa unapewa dawa free. Sasa sahii what has changed? Hiyo pesa yenye tulikuwa tunapewa dawa free kwa dispensaries na kwenda hospitali, nini nimechange nini? Like nini ime withdrawiwa ndio ipotee? Taxes zimebaki the same, bado zina increase, but ukipata SHA watu wanaambiwa watoe pesa na hakuna kitu ina work. It's just a scam yenye imetengenezwa. Maybe NHIF never worked, hii nyingine imeletwa. But I believe the government, mbona msirudishe ile system yenye kulikuwa na dispensaries na ukienda hospitali unalipa tu ya kadi? I think it will work better juu hii pesa mnaitisha watu, at the end of the day hata mtu anaweza jisevia na aende hospitali. Hii pesa mnasemanga mnaongeza mtu, hiyo ni pesa maybe mngeweka dawa kwa hospitali. Unaangalia, unaenda hospitali, watu wanashare vitanda. So hii pesa mnapata, but hata kutengeneza kitanda ni shida. It doesn't make sense either way. So for civil servants na government itabaki kuwa just push and pull, push and pull, and until the end of the day we civil servants, hata ukifika kwa election utakuja mtu maybe leader wenyu anunuliwe kiasi ndio pesa ipotelee. So I think it's their time at least hata ukiweza kuboycott SHA, juu kaa mi siko SHA juu hainisaidii hata nikigonjeka. At the end of the day sometimes unasemanga God for us all, juu sometimes utafeed msee, umfeed, umfeed na hii pesa yako, ukifika hospitali unaambiwa, we sijui SHA yako imekaa aje, sijui sho vitu kaa hizo. So it's upon us Kenyans, you just look for other plans. We can't all be dependent on the government.
John Collins anasema.